Kwenye mambo ya kuzingatia, mambo ya siri. Unajua presentation ya jana kama uliichukua vizuri itakuletea mafanikio makubwa. Moja ya siri ni kutunza siri ya mpango wa fedha, ile bajeti yenu mama na baba. Kutunza siri ni muhimu. Niwakumbushe vitu kadhaa kidogo. Jana nilikumbusha nikasema wakati Yesu amezaliwa kuna mamajusi, mnawakumbuka? Walienda kwa nani? Kwa mfalme Herode, sio? Wakamwambia tunaenda kumuona mfalme, tumeona nyota. Akawaambiaje? Mkienda mkimuona mnirudie na mimi nikafanye nini? Nikamuone. Walipoenda malaika akawaambia msirudi hii njia, mpite nyingine. Mfalme akaona hawa jamaa hawajarudi, akaamua wauawe watoto wote wenye umri chini ya miaka 2 ili Yesu naye auawe humo ndani. Ndipo Yusufu akaamua kukimbia na mtoto kwenda Misri. Lakini kama mamajusi wasingalitoa hiyo siri, kulikuwa hakuna sababu ya wale watu kuuawa, wala hakuna sababu ya yeye Yusufu kuanza kukimbia kwenda Misri. Sababu haikuwepo. Kwa hiyo wewe unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe maadui na ukatengeneza mambo yako yasiende kwa sababu unayasema. Unapoanza kusema swala lako, kwa mfano, mwaka huu nilikuwa na mpango wa kulima eka 20. Unataka useme nilikuwa na mpango wa kulima eka 20. Zimelimwa na zimeshavunwa, ndio unaanza kusema. Sio mwakani nita ya nini? Ngoja niwape mfano mwingine. Wangapi wamewahi fuga kuku? Ehe, mbarikiwe. Kuku ambaye hazingatiwi pale nyumbani, ameachwa anataga tu mayai, wala hajui nani anataga wapi, huwa anatotoaje jamani? Ukifuatilia anatotoa vifaranga vyote na vinaweza vikakua vyote. Lakini anza kumtengenezea, anza kuwa makini na huo mradi. Ni sawasawa na muhindi ukajiotea tu peke yake, alafu na muhindi mwingine ukaupanda. Ule umejiotea usipolima na haupalilii, na mwingine umejiotea ulipolima na ukapalilia. Upi unastawi? Yale ulioyapanda na yaliyojipanda, ukame ukija, yapi yanatangulia kukauka? Yaliyopandwa. Kwa hiyo kuwa makini. Sijui imekuwaje mdomo usiponze kichwa. Kupishana kwa wanafamilia kusiharibu bajeti. Ni kweli kwamba wakati fulani mnaweza kukosana. Hata wewe mwenyewe unaweza kujikosea na wewe mwenyewe. Kama ulipanga bajeti, simama na hiyo bajeti. Roho ya unabii inasema, niombe vile vitabu vyangu. Anasema Bwana anapenda watu wake wawe wenye akili na waangalifu. Angependa wajifunze kuzuia upotevu wa fedha katika kila jambo, wasipoteze chochote. Sura ya 27, mambo ya fedha nyumbani. Kwamba Mungu anataka usipoteze chochote. Kwa hiyo hata kama mmepishana, hata kama una hasira, hata kama una njaa, hata kama umepata matatizo, jitahidi usiharibu bajeti mliopanga wakati wa amani. Na hiyo niliyoisema ya kuto kutumia fedha inapoingia, yani wakati fedha inaingia usitumie. Roho ya unabii inasema hivi, ndio maana nikasema haya mambo sio kwamba yameandaliwa tu. Inasema hivi, kuna sura ukurasa wa 196 Nuru Safarini, inasema wengi, naam wengi sana hawajajifunza kwamba wanaweza kupunguza gharama ya matumizi yao isizidi mapato yao. Hawajifunzi kuchukuliana na hali ya mambo yalivyo, nao hukopakopa na kulemewa na madeni, hatimaye hukata tamaa na kuvunjika moyo. Kwamba hela inapatikana tu wanatumia, hela inapatikana tu wanatumia. Ndio maana akasema watu wengi walio maskini ni maskini kwa sababu hutumia hela tu mara wanapoipata. Niombe hao waliopo, watoto walio kwenye jua, nendeni msogee pale.
Sogeni pale watu wazuri, nyuma nyuma hapo kwenye kivuli. Na wale walioko jua sogeni kwenye vivuli kule nyuma. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba wakati hela inaingia usitumie. Ni kanuni ya kimbingu, ni maelekezo ya roho ya unabii. Na ulipobatizwa ukasema roho ya unabii, Biblia na kanuni. Tuko pamoja eh? Haya, asanteni sana. Tuanze somo la leo walau kwa uchache nimepitia kidogo. Kabla sijaanza somo la leo, maswali mawili makubwa kama unayo. Wenye maswali. Maswali mawili makubwa kama una maswali. Kuna mtu ana swali, kuna mtu ana swali. Wale wenye maiki. Kama halitashiba nalikataa hapa hapa kulijibu. Ndio.
Kwenye mpango wa bajeti kuna mambo ambayo ya kijamii ya kujihusisha.
Ndio.
Yale pale unayaweka kwenye fedha ya akiba au fedha ya dharura. Na yanayo overload budget utafanyaje? Mfano, siwezi kupanga mwaka huu harusi za ngapi zitafungika.
Ndio.
Natakiwa nitoe mchango. Zingine zinatoka ndani ya familia au nyingine zinatoka kwa majirani, nyumba hii na hii.
Ndio.
Sasa harusi imefika, mimi sikuwa na bajeti, alafu na yule jirani yangu ndo ameleta kadi na nimesha overload budget kwa harusi ambazo tayari nishaziwekea bajeti. Nitamwambia ndugu yangu bajeti hairuhusu au nafanyaje? Au unaweza ukatushauri njia ipi sahihi ya kuarrange hicho kitu? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, nina kanuni ambayo naitumia binafsi, utanishauri kama ni nzuri au mbaya.
Ndio.
Nikiwa nina mpango wa kukifanya kitu ili nifikie magoli, lazima niwaambie marafiki zangu. Na nawaambia kwa sababu nafsi yangu iseme ukifeli utachekwa, kwa sababu wao wanajua unachotakiwa kufanya nini, kukifanya. Kwa hiyo ndani ya nafsi yangu na struggle kukipambania kile kitu ninachotaka nikifikie, kwa sababu marafiki wanafanya nini?
Wanajua.
Wanajua. Sasa na hiyo njia utaniambia ni nzuri au mbaya.
Okay, so tuende lingine ya mawili.
Nafikiri mawili tu.
Haya, naomba nijibu alafu ndio tufuate mengine. Swala la bajeti unapoandaa, kwa sababu mmeitana wote, mnatakiwa vitu vyote mvifiksi humo. Mnatakiwa mseme, bwana mimi hela ya dharura kama hizo muweke. Ikiisha imeisha. Anayeoa sasa unaoa wewe mke wa kwako, tukuchangie sisi kwa sababu gani? Wewe tuite tuje tule, tuna zawadi tukupe, hatuna basi. Kwa hiyo vijana ambao mnakusudia kuoa, acheni mambo ya kwenye zile siri. Kama muda ungekuwa unatosha jana, mngeona swala la madeni. Wote wanaochangisha michango wanakopa, na itawatesa hiyo miaka yote, itakuwa inakukula. Mtu aliyekuchangia alikuchangia akala mwenyewe, yeye anapohitaji umchangie anakuja kama anadai deni. Sasa anakudai we, inabidi hata wengine hata wanakopa ili kuweza kulipa mchango wa harusi. Kwa hiyo wewe unapoanza wewe nunua mchele wa kwako, kuku za kwako, kila kitu cha kwako, ita watu waje wale waende. Kama wana zawadi sawa, ili uepukane na hilo swala. Umenielewa eh? Kwa hiyo michango ya harusi achana nayo. Mi mwenzenu ukiniletea kadi hainiamri, kadi ni 50,000, nina 10,000 nitakupa, sina basi. Iko hivyo. Na mara nyingi sana huwa natoaga michango yangu baada ya harusi. Yaani unafunga harusi kwanza, unipa kadi 50,000, naenda kununua debe la mchele na kupa, haya endelee na familia ukale, kwa sababu mimi sina hela za kupoteza. Kwamba nilete muende ukumbini mkadansi dansi, mtumie, mweke mapambo, mpige picha, simtumie za kwenu hayo mambo. Rafiki yangu mmoja aliniambia na harusi na nini, akanipa kadi, nikamwambia nitakuchangia. Harusi, anasema harusi ni kesho, nikasema wewe amini nitakuchangia. Imefika harusi imeisha, anasema wewe amini nitakuchangia. Walipomaliza nikasema mlete bibi harusi. Wakaja akamwambia mtungi wa gesi huu hapa na mchele huu hapa, nendeni. Swala la pili.
Mimi nauliza hivi.
Swali hili sijamaliza moja. Usitoe siri. Hiyo njia sio sahihi ya kuambia marafiki. Sawa eh? Sio sahihi kabisa, achana nayo. Sema swala likiisha na acha matendo yaseme, wewe usiseme. Ndio.
Umetuambia kwamba fedha inapoingia tu ni vizuri kuitunza.
Ndio.
Lakini kwa mfano tuchukulie wafanyakazi wakulima, amelima mahindi yake, lakini baada ya kuuza au baada ya mshahara kuna mahitaji anayotakiwa kuyafanya.
Ndio.
Sasa tutaepukana vipi kuitumia hela inavyoingia tu, maana ndo dalili ya umaskini wakati kuna mahitaji ya muhimu. Asante.
Kwa sababu ulikuwa umeandaa bajeti na mlikuwa mmeandika, utaitumia kama ambavyo bajeti ilikuwa. Nazungumza uwekezaji mpya na uwekezaji mwingine, usiutumie wakati hela inaingia. Na wakati hela inaingia, kama jambo linaweza kusubiri, hata kama lipo kwenye bajeti, liache lisubiri kwanza. Utalitumia wakati hela zimeacha kuingia, wakati wa season ile ya dry season ambapo hela zingine ndipo uitumie. Jamani, maswali si yameisha? Yameisha. Tuanze kitu kingine. Kitu kingine nitakachowafundisha leo ni kidogo tu, namna ya kutengeneza njozi, namna ya kuchora ramani ya kesho. Unapotengeneza bajeti ya kila mwaka, hakikisha ile bajeti inalisha njozi yako ya kesho. Wote sisi tunatafuta hela, sio? Kuna aina ya hela duniani. Kuna aina ngapi ya hela? Twende chap chap. Mbili. Ipi na ipi? Noti na coin, sio? Hivyo ndivyo wanavyofundisha shule, lakini leo ninawafundisha kitu kingine, aina za hela. Kuna aina ya hela inaitwa mshahara, salary. Kuna aina ya hela inaitwa profit. Kuna aina ya hela inaitwa wage. Kuna aina ya hela inaitwa rent. Mmeanza kunielewa eh? Yaani kuna mwingine anaenda kutafuta hela, anatafuta ni mshahara, anaenda ajiliwe apate mshahara. Kuna mwingine anaenda kuuza na kununua apate nini? Apate faida. Kuna mwingine anawekeza kwenye makampuni apate dividend. Kuna mwingine anaenda kufanya kibarua apate, tunaita labor, ni wages hiyo. Anaenda na bebe magunia apate hela yake. Kuna mwingine anajenga nyumba anapangisha apate nini? Apate kodi. Kwa hiyo zote hizo ni aina za hela. Kuna mwingine anakopesha, wale wanafungua microfinance aweze kupata interest. Kwa aina hizo za hela ni interest na nini na nini. Kwa hiyo unapofikiria kutafuta hela, angalia ni hela ipi unayoitaka. Na kila hela ina riski yake. Nyingine zina riski kubwa, zingine liquidity ratio yake iko ni kubwa. Kwa hiyo wewe angalia ni ipi unayoitaka kwenye hizo hela unazozitafuta. Sasa kwenye hizo hela kuna kitu tunaita vision na mission. Sema vision na mission. Jamani, tuseme kwa sauti, vision na mission. Kwa hiyo tumefundishwa mara nyingi uwe na malengo, uwe na njozi, upange kuhusu kesho, ujue kesho itakuwaje, mpango wako ikuweje. Na Mungu anasema njozi yako na ijulikane, iwe nyeupe, uijue. Sasa mimi nataka kuongezea kitu kingine leo. Sawa eh? Kabla hujapanga mission yako na vision yako, kuna swala unatakiwa ulijue kwanza. Nalo liko nyuma. Liko nyuma hapa. Mimi nimelipa jina, sijui kama itakuwa ni sahihi, position. Nipelipa jina inaitwa position. Kabla hujatengeneza vision na mission ya familia au ya kwako mwenyewe, lazima ujue position yako. Niwape mfano. Mmoja akisimama hapa, sio? Na mwingine akisimama hapa, na mwingine akisimama hapa. Tukisema waruke, nani ataruka umbali mrefu? Wa juu. Vizuri sana watoto wazuri. Wa juu ataruka umbali mrefu. Kwa nini? Yeye amejiposition mahali ambapo sio kwamba anajua kuruka kuliko hao wengine. Position yake inamfanya aruke umbali mrefu. Kwa hiyo position ukitaka kuitafsiri ni weakness and strength ya mtu mwenyewe. Anatakiwa ajue ubora wake, nguvu zake na udhaifu wake kabla hajapanga malengo. Tuko pamoja? Sasa unaweza ukasema ubora wangu na nini nini. Vision unatakiwa ujitambue wewe.
Cha kwanza cha kutambua, utambue jinsia yako, gender. Sio eh? Gender. Kwa sababu wewe ukiwa mwanaume na mwingine akiwa mwanamke, vision zenu haziwezi kufanana. Mwingine anaenda kuwa kichwa cha familia, anaenda kuoa, na mwingine anaenda kuolewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hamwezi kufanana matumizi ya fedha. Lazima uangalie age, umri wako. Unasikia fulani hapo, unaenda unaona kabisa wewe ndoa yako ina miaka 2 au 3, ndio kwanza hata pengine hamjapata mtoto, alafu kuna mwingine ndoa yake na miaka 20 iko pembeni yako, amejenga jumba, amepiga msauzi, amefanya nini, unatumia hela kama anavyotumia yeye. Huo ni ujinga, kwa sababu umri wako na umri wake ni tofauti, unakokwenda na anakokwenda ni tofauti. Yeye pengine ameshasomesha watoto wake wote tayari, amerelax, anasubiri kufa, alafu wewe bado watoto wako hawajaanza kusoma, mnataka mtumie hela sawa, mpange vision sawa, mpange mission sawa. Ni ujinga. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima utambue umri wako, lakini tunasema family status. Mwingine ana baba na mama, baba yake na mama yake ni wazee. Mwingine baba yake na mama yake ni vijana. Mwingine baba yake na mama yake wana kazi zao, wanajielewa, wana kazi, yani hiyo kujielewa naomba mlifute, wana uchumi wa kutosha, yani wanajimudu. Lakini mwingine wazazi wake anahitaji awasaidie. Nyie hamwezi kutumia fedha sawa na hamwezi kuweka uwekezaji sawa. Unakuta mnatoka hapa mnaenda Dar es Salaam, mwingine anaenda kwa ndege, mwingine anaenda kwa basi. Tatizo hapo, wanaweza kuwa na uchumi sawa hawa watu, lakini kama position zao hazifanani, tafsiri yake kila mtu atatumia hela kutokana na anavyotumia. Niwape mfano. Mimi hapa kwa umri wangu leo hii ukinileta Songea, alafu kaniambia ninunue eneo la kujenga, kwa umri wangu siwezi kwenda Songea pale mjini nikaanza kupima hatua 1, 2, 20 kwa 20. Ili eneo kubwa sana linatosha. Kwani mimi mzee? Sogea pembeni kidogo ujue utazeeka, chukua eneo kubwa. Kwa sababu hata hao hapo kulikuwa kijijini hapo. Kwa hiyo ukishajua position yako na umri wako unaweza kufanya kitu sahihi kwa ajili ya kesho. Hivi tunaelewana? Usifanye vitu wewe unakuta unaenda kwa fulani, kwa mzee wa kanisa, unakuta ameweka tandika sofa nzuri kweli kweli pale, na wewe ndani unaona una milioni 2, milioni 3 kwenye akaunti, unataka ukanunue sofa na wewe viti vya kukalia ambavyo ukishinda unashinda kazini unakalia si masaa 2 kwa siku. Unafanya biashara gani hiyo? Siku moja niwachekeshe. Siku moja nilienda kwa mjomba wangu, ili nalisimuliaga mara nyingi, au nisimulie la baba na baba yangu na mimi na baba yangu. Baba yangu yote mawili, moja muda hautoshi. Baba alikuwa, mimi ninapokuwa tumekuwa kijijini sana. Sasa akajenga, amejenga, tuliezeka nyasi nyumba. Wakati wanaezeka nyasi mimi nilikuwa sina ufahamu mzuri, kwa sikumbuki. Ila alilima kahawa. Basi mazao mwaka ule yakawa bei, tukapata hela. Tulipopata hela, baba akaezua nyasi, akapiga bati. Akaezua nyasi, nakumbuka kabisa nyumba ilikuwa haivuji. Nakumbuka kabisa nyumba ilikuwa haivuji. Akaezua nyasi akapiga bati. Baada ya miaka 2 tena tulikuwa tuna siliba. Mama ni kijana tu, akaenda kununua masimenti, tukamimina pale ndani, tukamimina ukutani. Sasa tumeenda, mimi nishakuwa mtu mzima, shamaliza chuo, tunaanza tunang'aniana kulima kule, na ametuzaa tuko wengi, tuko 8, mimi ndio wa kwanza. Hasa nikakaa nikasema, mzee, hii shamba ununua shilingi ngapi? Kwa nini uliezua nyasi wakati hazivuji? Kwa nini usingenunua mashamba baada ya kununua bati? Akasema, mwanangu, ulikuwa ni ushamba, niliona wengine wanapiga mabati, ndio ilikuwa hali ya mjini.
Yaani ndio ulikuwa ujanja wakati ule kuezua nyasi kupiga bati, lakini kiukweli nilikosea. Kwa hiyo angalia wewe uko wapi, usimwangalie mtoto wa jirani. Unakuta watu wako shule, mwenzake anatumia muda kufanyaje, mwingine mwenzako akimaliza shule ya feli asifeli, anaenda wapi? Nyumbani kwao kuna royal family, wewe nyumbani kwenu maskini. Kwa hiyo usiige. Understand your position so as you can alight, set your vision and mission. Tuko pamoja? Hello? Hey. Na hata kanisa letu mimi naongea pastor kwamba tuache kuwajengea watoto wetu makanisa, tuwanunulie maeneo watajenga. Kama hatuna uwezo wa kununua maeneo makubwa na kujenga, tusalie kwenye maturubai. Si tununue maeneo makubwa, tununue maeneo makubwa, tununue maeneo makubwa, tununue maeneo makubwa. Hawa watoto watakuja kuwa na uchumi mkubwa, watajenga. Lakini tukiwa tumebanana, tumebanana, wametubana, wametubana, tunakaa eneo, tunaenda tunapima hapa kanisa linaweza kujengwa mpaka kwenye mti pale. Tunaweza tukajenga kundi, fungua kanisa. Huko mbele kitakachotokea, watu wetu watakuwa wakubwa, watakuwa na uchumi na hawataweza kuwatoa watu wa pembeni, wataanza kuhangaika tu na kuhangaika tu. Nyie vijana mnapenda hiyo? Hey, tuwanunulieni hilo kwa mkurugenzi, nilikuwa nachomekea tu kidogo. Kwa hiyo understand your position. Position sio tu gender, age na family. Position kingine mnisaidie mengine sasa kama mmenielewa. Zimebaki dakika 20 tu, nimeambiwa saa 4 nafunga kipindi. Hakuna. Kwa hiyo elewa, ngoja niwaambie mengi. Kwa hiyo kuna umri, kuna familia, kuna gender, kuna history. Sawa? Historia yenu unatakiwa uijue. Historia yako unatakiwa uijue. Ukishajua ndipo unaweza ukajua nini unatakiwa kufanya. Hasa ukishajua vyote, unatakiwa kuja kujua unatakiwa kupata nini. Unaanza na mshahara, unaanza na profit, au unaanza na rent au na wages. Hello? Tuko pamoja? Kwa hiyo elewa vizuri. Dakika 5 maswali, kwa sababu najua nikifunga hapa nikiondoka ndio nitakuwa naondoka narudi kwetu Mbeya. Kwa hiyo twende na maswali, alafu kama hamna niendelee na kitu kingine. Kama kuna swali nyosha mkono sana ili uweze kuona uletewe maiki. Niendelee, hakuna maswali. Namna ya kuwekeza. Sasa niliwaambia kitu mara ya kwanza kwamba nitawafundisha namna ya hela iliyokomaa na hela changa, alafu tulisema tutajifunza kupanda mti. Nilipoona kuna dalili ya kwamba vipindi visipatikane vyote, nika cancel hiyo kitu. Ngoja nieleze kwa udogo sasa hivi. Kama kipato chako ni 300,000 kwa mwezi, ni lini utashika milioni 10? Kwa kweli inawezekana ni mpaka utakapokuwa unastaafu ndio pension inakuwa kubwa, unashika ile hela. Sasa niwaambieni siri leo, naweka kwenye fedha kukomaa na hapo hela. Kama kipato chako ni 100,000 moja au ni 20,000 20,000 au ni milioni milioni, ili ushike milioni 100 ni kuifanya ile hela ulionayo kuitunza mpaka ifikie hapo. Unaitunzaje? Kwa mfano, mtu anayepokea 300,000 kwa mwezi, anayepokea 300,000 kwa mwezi anaweza kuamua kwamba atatumia 150,000 kwa matumizi yake yote na 50,000 ataweka akiba na 100,000 itaingia kwenye uzalishaji. Ile hela ndio unaweza ukaikusanya hata kwa miaka miwili ikawa kubwa kidogo, alafu ndio ukaanza kuitumia kwa ajili ya kupata hizo hela nyingi. Yaani fedha changa, ikiwa unataka tafsiri kwa urahisi, ni fedha ambayo haiwezi kukutumikia. Fedha iliyokomaa ni fedha ambayo unaweza kuituma mahali alafu ikarudi ikakuletea na fedha zingine bila wewe. Nimeeleweka? Narudia. Fedha changa ni fedha ambayo haiwezi kukutumikia ikiwa peke yake. Fedha iliyokomaa ni fedha ambayo inaweza ikakutumikia ikiwa peke yake. Yaani wewe umetengeneza mradi, kwa mfano unataka kulima nyanya. Ili fedha ikomae kulima nyanya, ukishatengeneza bajeti iwe ina uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa kama ni eka moja unaona huwezi, weka nusu heka, usiwe na haraka. Kwa mfano wanafunzi wa vyuo, nilipokuwa ni mlezi wa ASA, nilikuwa nawaambia wanafunzi wa form 5 form 6 kwamba mnaenda chuoni mnapata nini? Mnapata boom. Unakuta wengine ni Wasukuma wametoka kule Mwanza. Wewe uko ni Msukuma kule Mwanza unapewa boom. Nikasema cha kwanza, unapochagua chuo angalia position yako, angalia kwenu kukoje. Chagua chuo ambacho uangalie na matumizi yasiwe na gharama. Chagua chuo ambako elimu utapata inayostahili, lakini utaishi kwa gharama ya chini. Kwa mfano, nikampa mfano mwanafunzi mmoja, na nimepata wanafunzi wawili wamefanya vizuri. Kuna mwanafunzi mmoja pasta yuko chuoni, na nilipokuwa nakagua akaunti zao, yeye ana zaidi ya milioni 3 na bado hajamaliza chuo. Yupo anakwenda vizuri. Nilipokuwa najumua mpunga mwaka fulani, akaniambia na mimi nijumulie, akanipa, nikamjumulia, nikamwekea, ulikaa miaka 2. Anasema, naambia hizi umeshazitenga, ziache ziendelee kukua. Tukauza, tukanunua, akafanya hivi, anakwenda na more than 3 million up to now. Nilikuwa namkagua Januari, sijajua sasa hivi, lakini anakwenda vizuri. Sasa niliwaambia wale Wasukuma kwamba okay, ukipata boom likitoka 500,000, kama unaweza kuishi ukachukua let's say 120,000 ukaenda kununua ndama. Inatoka mara 4 kwa mwaka. Ukanunua ndama mara ya kwanza, ya pili unaweka kwa yule, kwa yule, mpaka uje umalize chuo unakuta zile ng'ombe zimefanya ngapi? Ziko 12 zimekuwa. Na kwa kuwa zimekuwa, zikizaa mara moja ulikuwa unanunua jike jike tu. Zikizaa mara moja zimekuwa 24. Uongo kweli? Sasa binti au kijana akiuza 5 akati anasubiri ajira hawezi kuwa anafanya biashara. Ila wewe unanunua sobufa, makaratasi, unajidai, unanunua biki na simu kubwa na nini, alafu unasingizia vitu vingi, unakula. Acha ushamba. Elewa umetoka wapi, kwenu wapi. Tuko pamoja. Kwa hiyo utakuwa unaitumia alight ile pesa yako. Wapo wengi leo hii unapita kwenye mataasisi wakikatwa zile hela za loan board wanalia, unajua usinikate familia na nini. Naambia si ulitumia wewe hizi zingine kuna honga kwa uandiki. Kwa hiyo anzisha hivyo. Jambo lingine la mwisho, panda mti. Kuna msemo unasema don't cut a forest. You can't cut a forest, you can cut a tree. Usikate bush, cut tree. Yaani mtu akisema msitu mkubwa, akisema uanze kuukata, unaweza kuukata? Yaani chukue mtu anashoka, anakata mti huu anakata nkaa, anaenda mti huu anakata nkaa, anaenda mti huu anakata nkaa, anaenda mti huu anakata nkaa, alafu anarudi kwa ule eti mpaka amalize miti ifanye nini? Ianguke. Itadondoka hiyo miti. Anaporudi kwa huu umeshafanya nini? Umeunga. Kwa kata mti mmoja mpaka utakapoanguka ndio uhamie mwingine, utamaliza msitu wote. Kwa hiyo anza na jambo la kwanza. Na jambo la kwanza sio sofa. Jambo la kwanza sio TV. Jambo la kwanza sio kuvaa suti. Jambo la kwanza, mtu mwenye akili timamu, ni kuwa na chanzo imara cha kuingizia hela. Ikiwa una akili timamu, ukishaajiriwa tu, umeajiriwa pap, acha kufikiria masuala ya nyumba. Sijui nini, mimi nafikiriaga sana, sijui nani ameturoga kwamba ukijenga nyumba sasa wewe unaitwa baba mwenye nyumba, wewe sasa una maendeleo. Kama ulikuwa unapokea 200,000, imepita miaka 7, mshahara wako saizi ni 350,000, kwa miaka 7 umeongeza 150,000, hayo ndio maendeleo yako. Kwa hiyo fikiria namna ya kuongeza vyanzo vya fedha, ndio liwe jambo lako la kwanza. Kuna namna nyingi ya kuongeza vyanzo vya fedha.
Hiyo ndio kazi mama ulionayo kwenye ulimwengu. Akati kazi mama kwa ufalme wa Mungu ni kuokoa roho kwa kadri unavyoweza, kuwaita kutoa gizani, kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu. Ndio kazi hizo mbili. Ya kwanza duniani ni kupata hela, ya mbinguni ni kumpata Yesu Kristo. Ndio kazi mbili tulizonazo. Wewe kama unahangaika itakula kwako. Kuna kitu kwenye matumizi kinagharimu sana. Ni very expensive. Nacho unajua ni nini? Unajua watu wanasema starehe, ngoja niwaambie status gharama, sio starehe. Yaani wewe pale kanisani, kule mtaani, kwa marafiki, ukitaka kuonekana wewe una maisha fulani hivi, unavaa suti, unavaa tai na nini, unataka kuwaonyesha michango ya harusi uchange, mkitoka mfanye hivi, ukisafiri, hiyo ni gharama kubwa. Kwa achana na hayo mambo. Ni vizuri watu wakuone wa chini ili usitumie hela yako. Mimi ili niseme sijui nisiseme au nitumie niseme kidogo kidogo. Mzee Mwakarukwa tuko kule, mtakuja kule. Sasa tunasali kule, mtakuja. Alafu ili niailishe nitaleta shida kidogo. Lakini angalia sana value yako kwenye jamii unaitengenezaje? Unataka kuonekanaje? Unataka kuonekana wa kifahari? Ni ujinga. Watu wako ni mama yako, baba yako na wadogo zako, ndio watu wa kwanza wa kunufaika katika maisha yako. Wavulana tuna tabia ya kujionyesha kwa watoto wa kike kwamba tuko vizuri. Hili nalisema pengi. Mwaka 2019, 2020 nilikuwa napitia matumizi yangu ya mwaka 2019. Niligundua watoto wa kike wasio wa tumbo moja na mimi wametumia hela nyingi kuliko mimi, kuliko wadogo zangu. Zibaki dakika 10. Watoto wa kike ambao tumezaliwa nao walitumia 30% ya watoto wa kike ambao hatujazaliwa nao. Nikasema hii ni nini? Nikaweka, nikaja kwa wazazi, nikaweka, nikafunga kila leja yake, nikafunga mzunguko wa milioni kadhaa, hicho hivi kichotupika. Nikasema hapa natakiwa kufanya mabadiliko. Siku ile nikachukua hela nikaenda nikawanunulia nguo, nikafanya kwa, nikabadilisha. Saa hizi bwana haiwezekani. Wadogo zangu ndio wanaotumia zaidi. Kwa elewa watu wa kutumia fedha yako. Kama huandiki mapato na matumizi hautajua. Tuko pamoja? Halo? Swali moja kabla sijaendelea. Swali moja. Yuko wapi? Simama chapchapa kuletea maiki.
Asante. Nitaka kuuliza tu kwa habari ya kwamba kuna wakati fulani katika maandalizi ya bajeti, changamoto kubwa tunaikutana nayo baadhi ya wengi, wakati fulani mimi fundi. Sasa ufundi wangu wakati fulani kupata kwangu kwa kazi ni mpaka mvua ziishe, wakati fulani nianze kujenga nyumba, ina maana mvua zikatike hapo ndo nianze kufanya nini? Kufanya ujenzi. Sasa hii bajeti ninaipangaje? Kwa mfano, ninafika wakati napopata kazi, ina maana ni ile pesa iweze kutunza familia yangu au iweze kutunza ndugu zangu kama hivyo. Ili
Sikiliza, nimekuelewa. Ni hivi. Unapopanga budget lazima una way back historia yako ikoje. Hela zako unaziingiza wakati gani? Sawa? Kama unaingiza wa kiangazi, na maana unapopanga budget ya mwaka unajua kwamba mwaka jana niliingiza kiasi fulani, mwaka juzi niliingiza kiasi fulani, mwaka juzi, mwaka huu nategemea kuingiza kiasi gani. Kwa hiyo ukitaka kuboresha unaboresha, na kuna mambo matatu ya kuboresha. La kwanza, fanya kazi kwa spidi. Wanadamu wanapenda mtu anayefanya kazi kwa wakati. La pili, fanya kazi kwa uaminifu. La tatu, fanya kazi kwa ubora. Ukizingatia haya mambo matatu yataongeza kipato chako. Lakini weka bajeti yako vizuri. Kwa hiyo wakati wa kiangazi utasevu sana, wakati wa kifuku utasevu kidogo, utatumia sana. Sawa eh?
Haya, la mwisho yule, nataka nimalizie kitu cha mwisho.
Asante mkufunzi. Mimi na swali ya kwamba umetufundisha namna ya kupunguza matumizi. Tumekuelewa vizuri. Sasa sijakuelewa sehemu uliposema kwamba mimi kwa mfano nimeajiriwa, ninapoanza kuchukua tu mshahara wangu nisifikirie juu ya kuhusu labda kujenga nyumba, nifikirie zaidi juu ya kuiongeza ile pesa ninayoipata, kwa mfano kuanzia chanzo kingine cha kipato changu. Sasa huko nyuma tena umetufundisha kwamba tufikirie zaidi juu ya kupunguza matumizi. Sasa hiyo huoni kwamba mimi nimepanga nyumba nalipa kila mwezi shilingi 50,000. Sasa najitahidi angalau kile kipato changu ninachokipata.
Nimekuelewa.
Asante. Na swali lingine.
Uliza kwa ufupi.
Asante. Tulipoanza haya masomo ulitufundisha kwamba pesa haiongezeki katika eneo fulani. Sasa nauliza, kama haiongezeki, watu tunaongezeka, na hizi pesa mpya zinatoka wapi? Asante.
Haya, maswali yako yote sitayajibu leo. Nenda utaomba msaada kwa baadhi ya master guide watakusaidia. Sawa eh? Kwa sababu wewe unaweza ukasema unatakiwa hapo kuna sayansi ya mzunguko, unalipa kwa mfano unalipa labda, unajua kuna mimi tulipokuwa kazini tuko ofisi moja, wenzangu wote ilikuwa karibu nyumba walizopanga zinaanzia mtu wa chini kwa 150,000. Mwakaluku anajua mimi nilikuwa nalipa 15,000. Sinajua kwetu na position yetu, bora nikakae kule nilipe hiyo ili niweze kutunza iwe nyingi alafu nije nifanye mambo ya maana. Kwa hiyo hayo utatufuata baadaye. Swali, Yesu anapokuja, namaliza kwa hilo. Yesu anapokuja atao wakuta wanadaiwa, je, mbinguni wataenda? Eh? Hebu tuseme kwa sauti kubwa. Tuseme tena. Hawaendi. Basi mimi nimerudia tu waliosema hawa huku, sijasema hilo. Ila niwaambie, madeni ni kosa. Biblia imesema msiwiwe na mtu chochote. Madeni ndio yanayotuingiza kwenye shida. Kwa kama kuna namna unaweza usikope, tafadhali usikope. Jifunzeni kuishi chini ya kipato chenu. Nimuombe Pastor Master Guide alikuwa ananieleza siku moja juu ya bonds na nini. Jifunzeni chini ya hapo. Niwaambieni kitu, madeni mwiko. Mwambie mwenzako madeni mwiko. Sio fahari hata kidogo, ni ushamba. By the way, watu wa Mungu hatukopi, tunakopesha. Kwa hiyo jambo la kwanza unaotakiwa kukimbia hata ukapoteza miguu yako ni madeni. Tafadhalini fanyeni kila mnaloweza, msiingie kwenye vikoba. Eti tunacheza mchezo wa kuchangishana. Leo mnampa huyu, kesho mnampa yule, kesho mnampa yule, kesho anampa yule. Nataka nikwambie kwa mfano mdogo. Mfano mdogo. Mtu niliacha dakika zimebaki 3. Eh? Wewe unakopa fedha, ni mfanyabiashara, unaenda kukopa si black si wapi. Sawa? Unakopa, una duka lako. Unapokopa umekopa labda milioni 20 au 30. Alafu kila mwezi una rejesho. Sikilizeni. Unatakiwa ukichukua ile hela uende ukanunulie yote, ulete ile yote, iuze vile vitu viishe, ipatikane ile hela, iende ikanunue, ndipo ununue, ndipo ulipe rejesho. Lakini unakuta mtu ameenda kununulia, amekuja ameuza nusu, yani hela za benki unaenda unazirudisha zile zile. Na ndio maana ukitaka kuniita nikufundisha namna nzuri ya kukopa, unatoa hela. Ukitaka nikufundisha namna bora ya kutokukopa, bure. Ndio kanuni yangu. Kwa hiyo naombeni msikope, acheni vikoba, anzeni kuweka akiba. Sheria ya 11.
Na ipropose kati ya amri 10 naongeza ya 11. Ni dhambi kutumia chote bila kuweka akiba. Biblia inasema katika Mithali 6:6 pale ukisoma, anasema ewe mjinga mwendee chungu. Kwa hiyo wote msioweka akiba ni wajinga, sio mimi nasema, Biblia. Kama kuna hela unatumia, unapata, unatumia zote, hauweki akiba, wewe ni mjinga na mbinguni hautufai. Ni bora ufe hela zibaki, sio hela ziishe wewe ubaki. Nimesemaje? Tena leo ya unabii nasema ningewasomea. Utunze akiba ili wanapokuja kukuona wakati wa kuumwa uwape hela za kukuhudumia. Yaani naenda kumuona Pastor Ali amezidiwa, yuko hospitali, anatakiwa Pastor Ali aniambie akiba yangu ya kunihudumia iko mahali fulani, mchukue mje mniuguze. Sio mimi nitoke na hela zangu nyumbani nije nimuuguze yeye. Amekuja jana duniani, alikuwa hajui kwamba kuna kuumwa. Pastor aniambia akiba ipo, nimetulia tu kama demo. Lakini nikopee hela nini? Nilikuwa najenga nyumba, bati zimefeli. Ha? Umekurupushwa jana. Sikupi hizo hela. Mungu akubariki sana.
Tunashukuru.